Vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuishikilia hospitali ya Mariupol nchini Ukraine na kuwakamata raia 500 wa Ukraine ambao walikuwa wakitumika kama ngao dhidi ya mashambulizi yanayoendelea kusini mwa jiji hilo. Kwa mujibu wa gavana wa jimbo la Mariupol, Pavlo Kyrylenko, amesema vikosi vya Urusi vimewateka raia 400 wakiwemo madaktari 100 pamoja na wagonjwa ambao walikuwemo hospitali na wamegoma kuachia hadi sasa. Zaidi ya raia 20,000 wa Ukraine wamefanikiwa kuondoka kupitia njia maalum zilizokubaliwa na mataifa hayo ili kuwasaidia raia kunusuru maisha yao, na katika hali ya kushangaza wengi kati yao wamefikia katika ardhi ya Urusi kupitia njia ya Kremlin hadi jiji la Rostov. Kyrylenko amesema licha ya kwamba hospitali hiyo ipo chini ya uangalizi wa majeshi ya Urusi, huduma za afya kutoka kwa madaktari zinaendelea kama kawaida, japo amepaza sauti kwa jumuiya za kimataifa kuingilia kati ukiukwaji huu wa sheria na kanuni za vita dhidi ya unyanyasaji na uvunjifu wa haki za binadamu. Urusi walitangaza njia rasmi na salama za wakimbizi kupita ambazo zitawatoa katika adha ya vita hiyo, ikiwemo njia ya kuelekea katika jiji la Rostov ambalo kwa asilimia kubwa walitumia njia hiyo ni wazee. Mkuu wa majeshi wa Ukraine amesema vikosi vya majeshi ya Urusi vinajaribu kuufunga mji mkuu kupitia upande wa magharibi na mashariki na tayari kuna madhara makubwa mpaka sasa. Ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook wakati raia hao wa Ukraine wakijitahidi kukimbia na kuokoa maisha yao katika hospitali namba 3. Imeonekana picha ya kusikitisha ambayo anaonekana mtoto mchanga akiwa ametelekezwa na mama yake anayesadikika kutoroka na kumwacha kichanga huyo. Vikosi vya Urusi vimeendelea kutekeleza mashambulizi katika mji wa Mariupol kwa zaidi ya siku 10 huku vikisababisha uharibifu na mauaji ya zaidi ya watu 2300 na kuacha wengine wakiendelea kuteseka kwa kukosa chakula, maji na dawa. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku mbili kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.